This is The Spot, an open and honest conversation about life and love and everything in between with me, STL YAMUMO. Well, Niaje, how you doing? Thank you for tuning in to yet another exciting episode right here on The Spot. I am STL YAMUMO, and today's conversation is all about hope and positivity. Na kama kawa mikuletea tu guest wa power. Today's guest, manze, utapenda, utafurahia. Today's guest is none other than Countryman Kabochi. Niaje?
Ile fiti.
Umekuaje?
Imekuwa poa. Well, yeah, asante kwa kuniwelcome.
Thank you for coming through. Naona uko addicted to Jesus, Mark 12:30.
Yeah.
Mark 12:30 inasemaje?
Love God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Like love, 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 addicted yote.
It's all about love.
Yeah.
It's all about Jesus' love.
Loving, yeah, loving God with all your mind, because when you get addicted to something, you love it with all your heart.
Wow.
Yes.
Sa God amekutoa mbali.
Yeah, Joe.
Na nakumbuka one of your hit songs ni Kawangware.
Yeah, Kawangware.
And in the hit song unasemanga Sa God amekutoa mbali.
Yeah.
Hiyo ni testimony ya life yako.
Yeah, niliona niweke kwa song juu si kila mtu atanisikiza. But kwa song watu wanaweza sikiza.
Countryman alizaliwa wapi?
Ah, mimi nilizaliwa Ongwaro. Yani nimelelewa Ongwaro miaka mob, yani ikiwa watu wakienda December tunabaki watu tunajuana, yani mtaani. Wakienda Ocha, unajua watu wa kukuja na watu wa huko.
What do you mean? Unajua saizi ukiangalia Ongwaro kila mtu anakanga nikaa amekam.
Yeah.
Nikaa wewe tulitoka ushago tukakuja tukaishi Kawangware.
Hiyo sasa hiyo time sisi ndio wenyeji wa huko, yani hakuna chuo msikuwa najua yani. Juu nimesomea Kabiro Primary School kutoka nursery. Yeah.
After Kabiro kukaendaje?
Yeah. So Kabiro, but sasa unajua kuna ka life hapo. Yeah, mimi nilikuwa Kawangware, nilikuwa na madhangu, tuko tu fiti. Sikuwa najua Buda, but madhangu ikabidi akadedigi. So venye alidedi, so nikabaki nikiwa Ngwaro ni mimi tu kamoja. So but nilikuwa na expect shosh wa take care of me, my aunties, but wakaniambia mi si wao, mamangu ndio alikuwa wao. So wakaniachanisha Kawangware huko. But waliniacha kwa sababu mamangu alikuwa na pesa kwa bank. So hiyo ndio reason walikuwa wananichuja, na sana sana ni shosho yangu ndio achukue hizo do. So mi nilibaki Kawangware at masi za nikakaa miezi 2 ndio nikachukuliwa na mradi inaitwa Compassion International, ikaanza kunisupport kulipa rent, ku buy food na pia kulipa school fees.
Na saizi uko kama how old?
Nilikuwa 11 years of age.
Huyu ni mtu yako maybe class 6 hapo?
Yeah, nilikuwa class 5.
Yeah.
Yeah.
Wow. Ku grow up bila upbringing ya mzazi ilikuwa affect kiaje?
Unakosa mtu wa kukuguide, na saa zile you want to talk to someone hauna. And the only people who around now wako na vices ambazo ni different. So una admire venye wanaishi because hauna role model. Na hiyo ikanipata nikaingia kwa kile kitu wanafanya. Because enyewe hata kama niko na stress, sina food, sina nini, because hiyo church ilikuwa ina buy food na kula 2 weeks, 2 weeks sina food, because walikuwa wananiambia ni food ya 2 weeks, but so ikishaisha ujue, walikuwa wananiambia ni kule ya month, but ikishaisha after 2 weeks sina food, so itabidi nianze kuhustle. Nilikuwa nafanya kazi ya kupasua kuni huko mtaani. Kuna baadhi fulani alikuwa anapika uji, alikuwa anajulikana sana hiyo time, so walikuwa wananipatia kazi ya kupasua kuni, alafu mimi ni mtoi, so sina nguvu, sina hizo vitu za nalipwa 5 bob jioni.
Wow.
So hiyo church venye ilikuwa haikuwa inaweza kubuy food yote, so unaona nina time mob sana ya nje. So afu siko shule throughout. Hapo ndio niliweza kuwa watu wanasema ukivuta fegi stress inaishaga.
So mi nikaona hiyo inaweza basi. So alafu pia nilikuwa na admire venye wanavuta fegi, wanatoa moshi na mdomo na mapua. So hiyo ikanibamba tu sana. Alafu sasa nikaanza kuvuta fegi nikiwa class 6. Hata sikuanza na fegi, nilianza na majani ya chai.
Wow.
Because sikuwa na any other, sikuwa na do. So nilifikiria juu nilikuwa natumwa fegi, nafikiria fegi ndani na ni majani ya chai. So mi nikaenda nikatengeneza majani ya chai kiroiko. Tumbako hiyo
Kwa wale wajui hiyo kiraiko, it's the nika the traditional cigarette, right?
ni unprocessed one.
Unprocessed.
Yeah, ni unajikaushia and then you roll it on your own yani.
Yeah. Ile una nini zile tobacco and then
Yeah, zinakauka and then sasa una roll tu na kigazeti unavuta, but ni sigara tu.
ni sigara tu. Wa.
But more dangerous than ni ingine ya filter.
Because haijakuwa processed.
Yeah, because sana sana ni hizo chemicals zenye iko nazo, wanasema ziko na 700 chemicals.
Wow. Countryman, umesema ulianza na sigara, then ni drugs gani zingine umetumia?
So
Or rather ulitumia?
nilianza na hizo fegi kanipeleka, zinaitagwa legal drugs. Ni kitu legal but ni dangerous than hata ile Kenya ni legal, because hiyo iko legal, so unaweza itumia bila wasiwasi. So nikaanza fegi origi sasa nikiwa class 7, class 8. Nikakuwa sasa naweza vuta bangi na kunywa pombe nikiwa class 8 sasa. By the time nimalize nilikuwa already mimi ni addict. And then nilikuwa nisha learn other behavior ambazo ni antisocial za kuibia watu mifuko. So nilikuwa nishakuwa pickpocket, mimi ni addict, so lazima nivute fegi, lazima niibe, lazima nitei, afu kindom pia.
Kindukulu. Wakati the first time ulivuta fegi, how was the experience? And pia unaweza tuambia experience ya kwanza ya pombe, ya kuvuta bang ilikuwaje? Like, how was the feeling like?
Obviously, kuanza kuvuta fegi the first time is not an exciting event because unakohoa, unaumwa na kichwa, hivyo kuna hiyo ya first, and it's not a good experience for the first timers. So hata sijui inakuwaga mzuri aje, but because ni addictive, iko na capacity ya kukufanya uifuate. So the more unaifanya, the more your brain asks for more. So the same way na marijuana, it goes to your brain for the first time, hata kama uli dislike, and of course kama kuna peer pressure around wenye wanaku demand ufanye. So the more una repeat, the more your brain iko na capacity ya kukufanya ukue addict.
Okay.
Yeah.
The same to alcohol pia.
Ye zote ziko the same tu hivyo zote, any drug ina affect the brain directly. Na sasa the more una repeat, the more brain nafikiria this is the only thing, inakuwa addictive. Addictive inamaanisha inakumaster. Now you are not in control, ni inakucontrol. Kuna kuuse na kuna kuabuse.
Nini ni difference? What is the difference between kuna watu hutumia all these things but wako na control. Kuna mtu yo smoke but ako na control, anaweza sema yo smoke maybe one piece per day, na kuna mtu yo sema anaweza smoke 15 pieces of cigarettes a day. Kuna mse atakuwa na control ya atakunywa chupa mbili za pombe, na kuna msee mwenye mpaka alewe kabisa kabisa ndo atafeel poa. Nini hiyo wa difference between ya msee ana control na msee hana control?
Hakunaga control saa zile ushaingia, because hata hiyo kidogo bado ni harmful. Hakuna, because unakunywa au kunywi ushibe, unakunywa kidogo usikie something in your brain. So ukikunywa kidogo kama ni pombe inaitwa stimulant. Inaitwa, inaleta brain, inaitwa uppers. Ina stimulate the brain, inakuwa up. Ukikunywa mob inakuwa depressant, ambayo sasa nao ina lower the brain nini functioning, inaenda chini, inakuwa inakudepress. The same way na then sasa lazima pia uelewe kuna ka process ka kwenda mpaka level ya kukunywa mingi. Lazima uanze experimental level, lazima ikue social, and then uende kwa preoccupation, and then uende kwa now addiction. So experimental level ni saa zile unaanza something na ikuagi interesting, ikuagi poa saa zile unaanza. And then Ukienda kwa level ya pili, so hiyo inaitagwa the trap, ni kama unaingia kwa the trap.
Your experimental stage.
Experimental level. Yes.
Okay.
Because ni hiyo time unajaribu kitu ambayo it wasn't, ikuwa sweet. Hata hakuna kitu sweet, by the way. So and then you go to repetition, you go to another level, your habitual ama social use, whereby inakuwa habitually. Kuna hawa watu wanaitagwa functioning addict, whereby wewe unaweza kunywa na bado urudi kwa normal the next day. So unakunywa, unarudi normal, unakunywa, and then kama wewe ni wa bangi unakaa na watu wa bangi, kama ni wa pombe unakaa na watu wa bangi. So but hapo kuna something that dies, inaitwa innocence. The time, first time ulianza hiyo kitu haikuwa poa, and kama ulikuwa ni mtu uko na morals ambazo ni upright, unajifichaga because your conscience inakwambia whatever you are doing is not right, because we grew knowing that it is not right kutumia hizi vitu. So that time experimental, you know it is wrong, that's why you hide. Now habitual level, you now justify, ah, mi sikunywagi mob, mi nakunywaga hii, mi najicontrol. Sasa the first experimental level inakuwaga private affair. Now the second habitual level inakuwaga public affair.
But bado uko in denial.
Yeah. So and then ile the first experimental level pia inakuaga, imesema private, eh? Inakuaga we una make a habit, but the second level sasa ni habit nishaanza kukumake. Uelewa, eh? Habit ya kwanza ni una make a habit, and then sasa habit ukirepeat unakuwa hiyo kitu, you become that thing. Sasa you continually do hiyo kitu, hata kama unafanya intervals leo, kesho hivyo unarukaruka. So that's now how your will inaanza kudie, your ability to choose what is right and what is wrong, because now ile kitu mbaya ishaanza kuwa mzuri. The first time you started that thing, it wasn't sweet. But now the second time ya habitual, now these things becomes good. That's why now you're able to justify it. We ukunywagi sana kama wale wengine. And then sasa unaenda kwa hiyo level, because now katika hiyo level unakunywa, unarudi normal, unakunywa, na hakuna mtu yote anaingiaga place ya kukunywa ama kuvuta kitu yote thinking that watakuwa mastered by that thing. Hakuna mtu anafikiriaga hivyo. But when you allow a habit yote, anything ambayo we take into your body, whatever, iko na capacity ya kukumaster that life, ina master life yako. So unaenda kwa hiyo preoccupation, ni kumaanisha your mind preoccupation, uko preoccupied na hiyo kitu tu, hakuna kitu kingine unafikiria in your mind. So without it first, huwezi fanya anything else.
Huwezi fanya anything else.
Ati kama sitakunywa chai, nataka kwanza kuvuta kafegi, si wacha kwanza nitoe lock.
Yeah.
Yeah. So hapo ndio kunafikaga ile time ya kitu inaitwa tolerance. Tolerance ni sasa ukunywagi pombe kidogo, so unakunywaga mingi ndio upate the same high yenye ulikuwa unakunywa hii nini ya pili. Kama ulikuwa unakunywa mbili na unakunywa tano, but unapata high ya nini, ya mbili. Umeshika, eh? High yake inaenda tu juu. So at this time brain iko affected now na dopamine release. Sasa kama ulikuwa unacheza ball, una hate sasa hiyo ball, because sasa you have found another something ambayo ku excite.
Ya kukumake high.
Yeah, we are supposed to feel happy, like in a normal way. When you meet a family member, ukimhug, sasa umebuy a good thing, that's normal. Dopamine iko released in that way. But now sasa dopamine sasa iko abnormal, inaidai kitu hata brain haijui kama inakuumiza ama life yako inaenda vibaya ama nini, it doesn't matter. So and then sasa unaenda kwa hiyo level ingine ambayo sasa inaitagwa addiction. Now you cannot do it in your life without that thing first. Na hiyo ni level dangerous, because hiyo ndio inaua mpaka mtu. Yeah, so from there your will now dies. Now whatever was good, it is never good anymore. Whatever ulikuwa unafanya, you stop it. Hata watu wenye wanakupenda, by the way, they become enemies. Anyone who tries to make you stop that thing, anakuwa adui.
At what point in your life ulikam kurealize that uko addicted?
Well, unajua hiyo time mtu ajui kama ako addicted, because kila time unaona it's, una overcome some issues to do with self esteem, vitu kama your worth kwa life yako, and then the condition of the life yenye nilikuwa nayo. So ukikunywa tu unaonaka ni normal way. So problems kwanza zinahepa in your mind, but reality ziko tu.
Kwa reality bado ziko, ya.
Yeah.
By the time ulikuwa unamaliza class 8, ulikuwa already unatumia Cigarettes, alcohol, bangi
Na wizi pia.
Na wizi pia. At this point, mabeshte zako walikuwa kina nani?
Walikuwa watu wakubwa, adults wenye walikuwa majirani sana sana. Kulikuwa na mwizi wa mfuko alikuwa jirani yangu. Unajua this time mimi naishi peke yangu, eh? Na kulikuwa na jirani mwingine hapo. Sasa kwanza tulijifunza naye majani ya chai, alikuwa anaitwa Dynamic, ule Msudani wa reggae.
Wait. For real?
Tulijifunza naye sigara.
Sasa ulikuwa how old?
Tulikuwa na same age.
Wow. So mlikuwa mna experiment hapo.
Akita unajua kwao sasa kulikuwa anaiba do kwao. So tunakuja, mimi unajua sasa mimi niko peke yangu, so tunakaa tunanunua mafegi huko ma supermatch. Tunafanya mavitu, so tunavuta mafegi. So siku moja amevuta akaumwa na kichwa, akasema hata ivuta tena hiyo kitu. Mimi nikaendeleaga tu. So jirani yangu hapa hivi na yeye ni wa mareggae, so naona anakam na madem mabangi wanavutaga huko, ni wizi wa mifuko wameng'ara. Hey. Sasa mimi naona hii life inakaa fiti, so hivyo ndio niliadopt hiyo life ya kuishi hivyo kighetto, yani hiyo life ya kutafuta do hiyo design, and then at the same time kukuwa addicted kwa yani kutafuta ulevi because watu wengi ziko available.
Na saa hizo wale wase wanakusupport walikuwa wanajua anything haiko poa?
Yeah, they knew, but now they couldn't control me because hata walikuwa wananiachanisha for a long time. So mimi nikisema walikuwa na responsibility za kutake care ya mimi as a teenager, because at that time ni very very crucial time ya teenager kujijua. So if kama hatapata the right direction, then ata mess up life yake. So waliniacha mi ni mess because hao ndio walikuwa parents at that time, because I was an orphan. Yeah.
And uli transition vipi from kenye tunaweza sema these are legal drugs to what is illegal?
Illegal tu ni zenye hazijakubalika na law kutumika. Hata zote drug zote zinakuwaga na normal use. Anything yote inakuwa na normal use. Sasa kuna kuwa abnormal use. The word abuse inatoka kwa abnormal use. Cocaine iko na kazi yake, right? Heroin iko na kazi yake, right?
Yes.
Marijuana, hata miraa yote.
Hata heroin iko na kazi yake?
Yeah. Kwanza heroin ilitumika kwa Second World War, ni painkiller. Heroin ni painkiller. Watu wakienda kwa nini, kwa inaitwaje? Ukienda kwa pregnancy, maternity. Kuna something ingine wanapuliziwa huko, bado hiyo inaweza kuwa ni addictive, unaweza tumia. Ni dawa ya kulevya. Hata zingine antipsychotic drugs hizi watu wanapatia Mathare zinaitwa masi, ni dawa za kulevya tu, but sasa zinatumika in the right way.
Hata kuna time wase walikuwa na wana drug nurse a particular syrup.
Yes, hiyo syrup ya codeine.
Yeah. Yeah, codeine. Yeah.
Heroin pia ina codeine.
Okay. So uli transition vipi?
Hiyo story tumeanza transition mapema sana, but ni poa tu. So kutransition yangu ili take sometimes because unaona sana nikimaliza class 8, lazima niende nitafute place ya kusoma because I had this desire bado ya kusoma. So I went to the church hao nikawauliza if kama wako able kunilipia shule, wakasema they are not able to lipa the whole amount. So wakanituma kwa shosho yangu. Shosho yangu na yeye huko na Nax, nikaenda huko wakaniambia mimi si wao bado, ile statement mama yangu alikuwa wao, but wakanitafutia shule ingine, ni kama kunidump, inaitwa Lake Nakuru Secondary School, na nikaenda kwenda huko, walinibuyia shopping ya 21 bob, rangi ya viatu ya 7 bob na nini toothpaste ya 14 shillings.
Hii ni mwaka gani?
Hiyo ni 90s.
Okay.
Yeah. So nikaenda shule form 1 for the first time, and then sikuwa na anything. Nikaona watu wanakuja na machapati, vitu poa, fancy fancy za kukula. Mi nikakuwa mwizi huko because sina any. And the shule pia sijalipiwa na hawa watu. Walisema wananilipia but hawakunilipia, but church iliweza kulipa hizo pesa half, but hawakulipa, so ilibidi nifukuzwe, sina namna. So hilo wizi nilikuwa nimeanza shule na nikaendelea nayo, so I became a thief there. And then eventually kuna mtu alikuwa caretaker hapo hivyo nje ya hiyo shule, caretaker kwa nyumba ingine ilikuwa incomplete, so akaniambia tukaage na yeye huko because nishafukuzwa. So and then from there ndio tukaanza kuuza bangi na yeye kwa students. Then macops walicatch up na mimi tena, administrative hiyo ya administration ya shule, and then ikabidi tu nihepe.
What?
But
Kidogo tu, let me interject kidogo. Wakati mlikuwa mnakaa na huyo caretaker, ilikuwa idea ya nani kuanza kuuza bangi?
Sisi wote tunavuta bangi, so si tunafikiria tu kuvuta bangi sasa, na kuna wavutaji bangi shule. So instead waendee fast, wacha sisi tuende, tuko na time. Mimi siko shule.
Na yeye ni caretaker, yeah.
Yeye ni caretaker tu kikinyumba tu, yeah. So nalala tu hapo na yeye, tunachoma mandomo, mafegi. So afu tunaendea bangi place inaitwa Bondeni. Tunakaa tunasanif na tunauza.
Mlipatikanaje? Ilijulikanaje?
Ni mimi ilijulikana ya kujulikana. Because mimi naenda mpaka shule. Unaona sasa mimi nimefukuzwa chuo. But sasa sifai kuwa shule obvious. Kwa nini nakuja shule? And then caretaker wa shule pia na yeye ndio akaniuza akasema huyu kuna vitu anapatiaga students. Yeah, so hapo ndio nilipatikanaga hiyo design. But ikabidi tu niende, nikipiga raundi huko Nakuru ndio nilipatana na place mamangu tulikuwa nakuja na yeye nikiwa mtoto. Kumbe huko ni kwa shosho yangu, sister ya shosho yangu sasa. So akaniona. Sasa mimi simjui, naona ninamjua, but hiyo memory ikarudi. Tukaongea, akaniambia, tukaingia kwake, nilikuwa Maunenge, tukakula. Kwanza tulikuwa siku hizo tumefukuzwa na jamaa fulani wa MP wa Eldama Ravine. Babake ni MP, alafu tuko naye raundi huko tunavuta mabangi na mafegi. Yeah. So akaniambia story sasa za pesa za mamangu. Yeye ndiye ali reveal the story now where actually sasa what happened. Mamangu alikufa, there was amount 100,000, 99, 98,000 kwa bank, and then
And back then kama ulifanyiwa shopping ya 21 bob and 21 ingeweza kununua
hizi vitu za kama hizo wanasema ni kama size 1.5 million.
you can imagine 98,000. I know, yeah.
Wanasema land hata ulikuwa unabuy ya 40,000.
Yeah.
1 acre. Na iko kwa barabara.
Yeah.
Saa hizi unaweza uza like 25 million. Kama sasa ningekuwa nayo saa hizi ningeuza land. So mamangu alikuwa ameacha do, alikuwa two business woman, and shosho yangu after kushow do, sasa ndio naambiwa sasa story. Ulikuwa mdogo, pesa yako ilikuwa ipelekwa kwa public trustees, ndio ukikuwa mkubwa at age upatiwe pesa, but your grandmother sasa wakasema hao ndio walikuwa na documents. Sasa mwenye tuko na yeye akaniambia, we had all the documents za nini na everything, so pesa yako ilikuwa secure. But what happened, your grandmother now ni sister yake sana niambia. Sasa sister yake alikuja akatoa nguo zote in front of the husband, the kids and everything. And then in their tradition ukifanya hivyo it's like a curse. Wakasema wachukue mpatie nguo zake. She knew how to do it because she wanted the cash. So akaenda akafanya hivyo and then akapata pesa. Akaenda akapata documents ndio atoe pesa. Because ilikuwa easy way sasa kutoa as long as ni wewe uko na documents.
Yeah.
So akatoa pesa na akaenda akafungua baesa na akajinice sana. So sasa pesa zilienda. Sasa nikiambia hiyo story nilikuwa nafanya hivi. Venye nilikuwa na shida hivi vyote, wameniacha Kawangware, alafu kuna pesa. Nikamwambia nipatie ni transport mimi niende. Nikaenda. Sasa ni Nax, niko Nax. Sasa naenda na huko Maocha, place inaitwa Dundori. So nikaenda huko nikapata shosho yangu, nikamwambia ni aje. Mimi nipatie do. Akasema do nilikula ni za mtoto wangu. Nikamwambia hata mimi ni mama yangu. Akasema tukapelekana na hivyo. Unajua kuna vijana wakubwa obvious, so watu wakubwa wenye ni wakubwa. So wakanitishia tishia, but niwaambie tu wa decide kunilipia shule. That's why walini dump kwa hiyo shule inaitwa Lake Nakuru Secondary School because they had nothing to do with me. Yes. So them sasa venye ni mimi nienda huko tukakosana nao na nikarudi Nakuru sasa kwa huyo shosho mwingine. Nikamwambia hata sina place ya kuenda, wacha nikae huku. The second day wakakuja huko wakiwa na anko yangu, shosho yangu ule wenye alinitupa na anko yangu. Wanakuja kustorm huu mwingine. Juu ameniambia story sasa. So ndio akawaambia mmetupa mtoto Nairobi, sasa mnataka kumwacha huku akuwe chokora. Sasa tuko naye hapa hivi na nyinyi mlikula pesa yake na mjalipa shule, juu shule yako umelipa. Si tukachukuana nao ati tunaenda shule ati kwenda kuangalia juu ni hapo tu karibu. Wakanivamia shosho yangu na anko yangu kaanza kunipiga. Mimi nikianza kuwagonga, kumbe wanajuana na makanga wa hiyo area. Nilivunjwa aje, nikalala chini. Madha fulani naye akiwa hapo hivyo, ndiye akakimbia mbio kwa ule madha kwenye tumetoka. Hey, kale ka kijana kanakuja huku kanauliwa pale. So vijana wake wawili wakakaa wakawapiga. Sasa wale kuwaona makanga sio nawajua. Wakahepa, tukabaki na anko yangu na shosho yangu. Tukapiga anko yangu tukamng'oa meno na macho.
What?
Nikakuwa charged Nakuru Law Court na grievous harm ya kung'oa mtu macho na meno. Tukachukua P3. So tulitolewa na huo mzee wa huko ndiye alinitoa. Surety 100,000 na surety of the same ya shamba.
Tulitolewa karibu na kila mtu 200,000, 200. Tulikuwa na watoto wake. So and then wakanitafutia shule ingine, nikaanza kusoma huko, inaitwa Fra High School. So bado hii tabia yangu ya kuvuta bangi bado nilikuwa na, but sikuwa nakunywa. Alafu na kurave sana.
So at this point ulikuwa nao unaishi na huyu shosho mwingine?
Shosho mwingine. Na kurave sana, nilikuwa naenda kusavana. But mi nilikuwa mwizi wa mifuko. So hata hao niliwasumbua sana. Ile kesi ikaisha na mi nikamaliza form 4. Nimefukuzwa hiyo chuo sana kwanza, but ni hao wameniongelelea ndio nisifukuzwe. Nikamaliza form 4 afu wakanifukuza. Wakaniambia niende na sikairudi huko. Yeah.
Nani walikwambia uende na usiwahi rudi? No, the other grandmother.
Yes, juu nilikuwa nimewasumbua for a long time. Yes, that's what happened now. Wakaniambia niende kabisa na sikairudi huko. Yeah.
Okay. Kabla now to make your transition nyingine, ningetaka kujua labda relationship yako na your family ikoaje as at now?
Family sasa ni nani? Mimi sijui family sasa. Unasema specifically wakina nani?
Ule grandma alikusaidia na
Ah, ule alinisaidia, although waliaga ni kitambo, so walikuwa wazuri at that time, but ukikuwa kwao kama place yote, as long as we ni orphan uko au kusikiagi ni kama place, it's not a comfortable place to be. Yeah, you actually know you don't belong here.
Kweli. Yeah, that's so true.
Yes, so all the process of my life I was nilikuwa tu nahardeniwa, was becoming harder and harder, yani as in terms of kuface life. Siogopi, I don't fear whatever, hata nikilala nje. So after kumaliza shule si wakanichuja sasa, wakaniambia nisikairudi huko.
Kuna any person ambaye mko na blood relation mwenye unaweza sema uko close naye?
Ah, sasa wenye tuko close na yeye ndio waliniacha au ndio walinichuja, auntie zangu zote, nini, uncle yangu, because my mother died, and so from there kila mtu akajipata shughuli. Mimi singeenda kwa mtu, mi sikuwa nimeanza hata dawa kulevya, hakuna kitu yote nilikuwa ninavuta, nilikuwa tu mtoto, innocent one.
Yeah.
So they made my life miserable by leaving me, and of course because of the money, yes.
Aya, umemaliza high school, what followed?
High school si wakanichuja, nikakaa Munguaro. Ah, sasa huku ni kujoin magangs, watu wenye walikuwa already watu washakuwa waizi vizuri. Na mimi nimekuja nikiwa na hiyo moto ya wizi, tunanyonga watu usiku, tunakaa mchana tukunywa pombe fulani ilikuwa inaitwa mkorogo. Mkorogo. Then kuna time ilifika nika graduate, nikaanza sasa bunduki na watu wakaiba iba, Kibaki akakaa, watu wakashutiwa, hey, watu wakauawa na mahitman. Sasa tukaona hapana, mi sitaki kukufa hivyo. So venye tunaona wasee wanapigwa marisasi hivyo, ikabidi tuuze hiyo bunduki na tukapatiwa 30K. Tukagawana wase watatu, but mi nilikula ngiri 15. And then so tukuwa watu watatu, tulikuwa watu wanne. Tulikuwa watatu. Mi ndio nilipatiwa pesa mingi, by the way, si ngiri 15, si mi ndio nilikuwa mwenyewe.
Mbona? Okay.
So after tumeanza kukunywa sana, and then sasa kuna hiyo uoga ati ukilewa unaenda unaropokwa huko, nitakupiga, nita switch, nita switch. So pia watu walikuwa hatukuwa na mabeste sana juu watu wanatujua.
Yeah.
And then sasa hiyo place ilikuwa inashinda makarau sana sana ndio watushike, but nafikiri tulikuwa walevi, hatukuwa tunaonekana ni kama tunaweza kuwa na anything to do with a gun. Alafu tukaachiliwa. Yani mimi nikauza tu, tukakunywa. The next day hata sikuwa na kiatu, nilikuwa yani nimekunywa yani pombe yote yenye naweza kunywa. So that time sasa nikaendelea kunywa pombe in a way that sasa ni deteriorating, na nikakosa place ya kukaa, nikakosa place ya kutulia. But nakumbuka kabla hata nilikuwa na bunduki hapo nilikuwa Mungiki. Tuko Mungiki, and then Mungiki was a way of life. After kuuza bunduki nikakuwa Mungiki. Mungiki ndio sasa unajua sana nataka place ambao na feel niko I can naweza fit my identity. Identity yangu ilikuwa self worth. So nikikuwa na gangster, like na feel, ah, hii ndio place na belong. So hiyo ndio ilikuwa inanipatia power yangu, who I am, identifying myself, who I'm really are.
So after gun, mortgage, wakauawa sana na michuki. Nikaona hapana, kila mtu akachange tena. So sasa hakuna place unaweza jishikilia. The only place ni kuingia ni kwa tei sasa. Nikakunywa ile yani. Alafu sasa sina hata nyumba because nilikuwa naomba place za kulala. Nikakuwa sina keja. So nikakuwa naishi nje. Nachotea watu maji and then wanalipwa 5 bob. Na ni watu wa chang'aa. Saa zingine wanakulipa na chang'aa. So life inaenda sasa chang'aa ni kukunywa tu, kukunywa tu. Sasa nikakuwa nje for 7 years, nimekuwa kwa street. Naishi tu nje na machawa na sifa mbaya kila mahali. So yeah. Na gambling, kwa cheza tu karata hivyo. Yes. So ka life kangu hapo ndio kalibit mio miaka 7 ndio hata nikavamiwa na watu wanataka kuniua because sasa bado mimi ni ule tu mtu bado ni mimi ni mbaya, but sasa sinaga nguvu because nimekunywa sana. So the only thing naweza kuwa nao ni panga. So tukikosana na wewe kama sasa wenye walinikuja wakanivamia mahali nilikuwa nimekaa na wakaniumiza macho usiku, so nikasema nita revenge, na hiyo ku revenge juu siwezi pigana, that's why I had a machete. So nikakata mtu, so nikaenda kuwatafuta, nikakata mtu masikio because ulikuwa nafikiria ukikata mtu masikio ama hapa hivi kwa ankle mguu, ukimkata hata ukienda jela for 10 years urudi, wewe ndio utakuwa umewin. So nikakata mmoja.
Kwa sababu bado wako na ile mark.
Yeah, that's how we used to think ati hiyo ni kukua victorious. So and then sasa nikaenda nikapelekwa jela miezi 8 rumande industrial area, nikarudi nikaona huko ni kuzuri, afadhali nikate mwingine, na nikakata mwingine na nikarudi huko. Na nikarudi tena nikakata mwingine nikarudi mara ya tatu. Mara ya tatu sasa nikakaa rumande miaka 3. Hey, kukaa huko nikaona enyewe sina life. Mimi naishi kwa, unataka kuongea?
No, ni venye ukisema kukaa remand ilikuwa better than in real life, yet wase huenda remand, by the time wanarudi back to the society wanakwanga completely messed up. Life kule ilikuwaje?
Life uko ndani jela, unaweza kuwa kunaitwa kuhustle huko ndani pia kuna kupace. So huko unafanya kama mimi nilikuwa Cairo. Cairo ni mtu wa kuosha choo.
Okay.
Napata vegi na napata kiroma poa. Niko huko na wizi, kuna hata watu wanafanya biashara huko, wanauza dawa, wanauza bangi. So yeah, na fegi. Ako ni kabizna kanaenda huko.
Na mnauzia nani?
So si hao watu wao, ni wapi kuna watu wanakaaje huko? Si watu wanaletea yako pesa na watu wao za kukaa huko.
Wow.
Because the more uko na pesa, the more life inakuwa better. Venye hauna, the more uko miserable huko. So if kama kuna watu polisi fulani anapatia do yako anakuletea. Alafu sasa lazima ala yake akue.
Anachukua kati yake anakupatia the
Kama atapatiwa 500 naye anapatiwa so 3 ama so 2. Anakuletea so 3.
Wow.
Lazima keep your relationship because pia hao wamesota. Hawana place ingine wanatoa do. So the only way, yani tu ni hiyo kwanza place ni the most corrupt. Hata ukifikiria tunatokea ati sijui dawa za kulevya sijui ushiko na bangi. Ah, bangi kwa huko ni kama sijui uwanja. Yani unavuta bangi. Fegi. Kila kitu iko huko. Hata unaweza enda huko ukiwa mtoto mzuri sana urudi ukikuwa already an addict.
Venye ulienda for 3 years ndo ukarealize life yako hauna life.
Unajua reality pia huwaga inakugonga, unaona no, this is not what I wanted in my life. Kuna that painful moment that una have to rethink. Now is this the life that niko jela? Unajua jela una freedom. Sisi ni product, tunafaa kuwa free. All humans, hiyo ni essence yetu as human being. But naona the more unanyimwa hizi vitu like ni basic. So you become, hata sasa hivi mental health, issue ya mental health inakujia hapo hivyo. Mentally the only thing unakuwa so depressed na desire kuishi inaisha. Then you want now to finish your life permanently, and that's what I wanted to do. Venye nitoka hiyo jela. So nilikuwa nataka, yani life, there is no way in hope kwa life. So that's how now nikaona wacha nijinyonge, na kujinyonga nilikuwa nataka kujinyonga on kwa tree na kamba yangu sasa. Then that's how I started thinking of the better way ya kukufa. So nikijinyonga watu wanaendanga wapi? I started asking myself questions. Na nikaona hii method natumia labda itanitokelezea kwa devil. So ni kwa Mungu tu because ni yeye anachoma watu, but so itanipeleka hell.
And then the second question was, what if another person, mtu akikufa nasikia uchungu. I have seen watu wamekufa, it is not a good picture wenye wamejinyonga. And then hiyo ingine ya tatu ni mtu mwingine akiniua, will my sins be transferred to them? Because we used to think mtu akikuua dhambi zako zinamuendea. Nikasahau, nilikuwa nimesahau kila mtu ni mwenyewe mwenye dhambi, si ati ni wewe mwenyewe zako. So from there, that's what made me not to kill myself, because I thought the third question was good. Nikaona afadhali niende niuawe na mtu mwingine, dhambi zangu zimuendee. And then kulikuwa na hitman huko, mapolisi wanaua watu. So nikaenda kwa karau, nafikiri unamjua, anaitwa Stupid. Stupid sasa nikaenda nikamuita umbwa mingi ndio anipige risasi. Instead ya piga risasi wakanipiga, yani wakiwa watatu. So sikukufa hiyo siku. And still nilikuwa nataka tu bado kukufa. I joined other gangs ambao mimi sasa what I want ni watu wengine waniue tu. And then nienda place kuna ambush, watu wanatokolezeago na makarao, either wauawe na huko 56. So nikaona hapana.
So this time ushatoka remand?
Yeah, nishatoka remand. Sasa ninataka kujiua. Hiyo imehata. Sasa nataka mtu mwingine animade. Because now I think my sins will be transferred to that person. Nilikuwa tu conscious tu na najua tu whatever was happening, nilikuwa na dhambi tu as mimi. But like sikuwa naelewa dhambi ni nini mimi. Nilikuwa najua tu jina dhambi tu. So the instead huko kwa hiyo gang place fulani iko na waizi, iko na watu wa karata, iko na simu zinauzwa huko. Yani kila kitu yote mbaya iko tu huko. So kulikuwa na ambush, na ambush ikikam, either risasi zipigwe juu, ukipotea unapigwa risasi. So mimi nikapigwa juu nikahepa, hawako ni shoot, imagine. Kumbe wananikumbuka, ni wale wale wananikumbuka, kanikareka wakanyuge. Juu ni wale nilikuta wakanichapa. So hawakuniua hiyo time. So sikudedig hiyo time pia. But desire yangu ilikuwa tu nikufe. That's why now kuna mradi fulani ulitokelezea huko Kawangware unaitwa Maisha Poa Center.
Okay, sasa hapa ndo transformation yako
Inaanzia sasa hapo.
All right, hold that thought. We wrap up part 1. Alafu turudi part 2 na transformation yako. And of course pia kazi ambayo unafanya saizi, kwa sababu unajua umekuwa very proactive kusaidia wasi wana go through the same issues ambazo ulipitia. All right. Definitely, thank you so much for tuning in. But you know what? Lazima tu to wrap up part 1, alafu to come through na part 2. This is definitely The Spot. And yes, it's that time to kiss and say goodbye for part 1. We'll be right back. And remember, manze, kumbuka tu kusubscribe, share na mabeshte, my friends, kila mtu, mbogi yote. Washutu come through kwa The Spot. Au sio, eh? We'll see you in a few as well. This is The Spot, an open and honest conversation about life and love and everything in between with me, STL Yamumo.